Ulimwengu wa roho uko hivi, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho aitoe mlokole tu peke yake. No, ngoja niwasaidie kitu. Ulimwengu wa roho ni soko huru. Sema soko huru. Sema soko huru. Kila mtu anaweza kufanyaje? Wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana wewe kwenye ulimwengu huo huo ambao kuna baraka zako ambazo zimeshikiliwa, mchawi anaweza kuingia kwenye ulimwengu huo huo na yeye akazifunga baraka zako. Yaani Efeso 1:3 nasemaje? Mungu amekwisha kutubariki kwa baraka zote za rohoni. So baraka zote zipo. Mungu haombi jambo jipya. Bwana, mimi naomba gari jipya. Mungu aseme, hebu Toyota ombeni gari jipya, kuna mwanangu anataka. No, no, baraka zipo tayari, zimeshatengenezwa, zipo. Amen. Bwana, mimi nataka kuolewa, nimejitunza sana Bwana, naomba mke, naomba mume mwema Bwana, mume ambaye atanijali, nikikohoa tu ameshafika Bwana, hatachelewa kurudi nyumbani Bwana, mume ambaye ana uwezo kunifungulia mlango wa gari Bwana. Eti Mungu aseme, aya, hili ombi aliloomba udada hatujamtengeneza huyu mtu. Hebu njoni jamani, njoni wale ambao tulikuwa kwenye kitengo cha uumbaji, njoni tumuombe basi yule ambaye anamtaka. Hebu tumuombe, weka kichwa kidogo, weka kisogo vizuri. Amesema nataka mrefu, weka urefu kidogo. No, Mungu hashughuliki na hayo mambo, alishamalizaga. Nini kinatokea? Sema mfumo. Sema mfumo. Sio kuna mfumo umeshawekwa, unakidhi vigezo unapewa. Si ndio? Unakidhi vigezo unapewa. Serikali imesema hivi, mtu kama hujafikisha miaka 18 huruhusiwi kupiga kura, si ndio? Huo ni mfumo. Hata kama jamani, mimi nampenda kiongozi fulani, nataka nimchague. Haya, vizuri, nataka nimchague. Umefikisha miaka 18? Hapana, mfumo umekukataa. Je, watu hawataki kupiga kura? Wanataka. Ila nini kinakuzuia? Sema mfumo. Sasa je, mfumo. Naomba nirudie hivi. Ulimwengu wa roho, watu wa Mungu, ninyi mlioko hapa, eleweni hiki kitu. Ni soko huria. Kila mtu ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho akafanya chochote. Shetani hajawahi kuumba dunia, shetani hajawahi kuumba ulimwengu wa roho. Hata kwa shetani ni Mungu ndiye alipaumba. Uongo kweli? Si ni sawa? Shetani hana uwezo wa kuumba chochote. Kwa hiyo kama mchawi ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho akafunga baraka zako zisikujilie, maana yake ni kwamba una uwezo wa kuingia ukazifungulia. Kama mchawi ni mwanadamu jamani, mchawi ni mwanadamu, ila ana ufahamu fulani, ana ujuzi fulani, ana uwezo fulani ambao wewe hujui. Ni mchawi, ana akili fulani ambayo huna, ana maarifa fulani ambayo wewe huna. So kama mchawi anaweza akaenda akafunga baraka yako wewe, maana yake naona uwezo wa kuingia ukaifungulia hiyo baraka. Unafanyaje sasa? Ngoja nikupe akili hii. Kuna mtu mmoja anaitwa Danieli, mnamjua Danieli, si ndio? Danieli aliomba siku ya kwanza tu anaomba, Biblia inasema Mungu aliachilia majibu ya maombi yake. Lakini nasema hivi, kuna mkuu mmoja tu, mkuu wa Uajemi, aliyazuia yale majibu. Hebu niambieni ukweli. Mungu ameachilia majibu ya Danieli. Mkuu wa Uajemi ameyazuia hayo majibu. Mungu hajaona? Mungu ameona. Umeona Mungu akishughulika? Aya, jamani malaika. Aya, majibu yake yamezuiliwa. Hebu fanyeni mpango hapo, wekeni uzito kidogo huyo jamaa ashinde kuyashikilia. Unaona Mungu anahangaika? Mungu hajahangaika. Yaani Mungu anajua majibu yameachiliwa, jamaa hajamfikia. Siku ya kwanza tu anaomba, jamaa aliendelea kuomba siku ngapi? 21, hajatoka kwenye maombi, anaomba tu jambo lake lifike. Mungu ameshafanyaje? Ameshaliachilia. Mungu hahusiki tena kwenye hilo jambo. Mfumo tayari wa kimungu umeshaachilia majibu. Lakini mfumo wa Danieli kupokea haujakaa sawa. Nani amezuia? Mkuu wa anga la Uajemi. Maana kwenye ulimwengu wa roho kuna maanga, afu kuna wamiliki. Hapa Morogoro kuna mtu ambaye anamiliki hili anga la Morogoro. Ukiomba huwezi kupokea mpaka upenye, utoboe kwenye anga fulani, anga lenye majibu, tunaita dimension. Kuna dimension fulani lazima upenye huko. Ukifika unaweza kuchukua baraka yako. Sasa kama huna uwezo wa kupenya kwenye hilo anga, hata tukuombeje huwezi kupokea. Huwezi kupokea. So nini kilitokea? Daniel akaendelea kuomba, siku ya kwanza akaomba, siku ya pili akaomba, siku ya tatu akaomba, siku ya 21 jamaa akaona, bwana nimeomba sana mzigo haushuki. Ilibidi malaika akimbie, amuone jamaa huruma, akimbie amwambie, mzee, Mungu alishaachilia majibu, lakini kuna jamaa mmoja ameshikilia majibu yako hapo juu. So endelea kuomba, lakini kuna malaika anapambana naye hapa, amwachie. So maombi ya Danieli hapa yanamfanya malaika anapigana na nani? Na mkuu wa Uajemi anapigana pale, achie majibu ya jamaa. Achie. Mungu amerelax, Mungu hahangaiki. Kwani Mungu alikuwa haoni? Mungu alikuwa haoni. So Daniel anahangaika, Baba, katika jina la Yesu, kila kizuizi majibu yangu na kivunja, kiachie majibu yangu. Mungu yuko wanangu wako vizuri, Baharini kuna nasafiri, nimewatengenezea dunia nzuri. Bwana, na uhitaji, tazama umri umeenda Bwana, umri umeenda Bwana, sioni mume, sioni mke Bwana. Mungu anasema ila niliumba dunia vizuri. Cheki watu wanavyoenjoy maisha kule, wengine hawa wanalia, wengine wanafurahi. Mungu hahangaiki, Mungu hapaniki. Unaomba, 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 unaomba. Lengo la kuomba nini? Sema natoboa anga.
Kwa hiyo unaomba, unapokuwa unaomba unafanyaje? Unatoboa anga. So unaomba kuna energy inaingia huku ndani. Kila ukiomba kuna energy inaingizwa huku ndani. Kila unapoomba kuna energy inaingizwa huku ndani. Kuna kiwango cha energy unakuwa nacho. Wao wanaufahamu, wewe unakuwa na upako. Sema upako. Huu upako ukija ndani yako unakusaidia wow. Unafika kwenye hilo anga. Ukifika wewe ni tishio sasa. Wewe sio mtu wa kawaida. Kwa ukisema achia, shetani anaachia majibu yako, unashangaa ghafla baraka zinakuja kwako. Why? Hukuacha kuomba wakati ambapo uko na majibu. Na ndio maana hutaki kulalamika mbele za Mungu. Bwana, mbona fulani nimembariki? Mbona mimi nimewabariki wote, ila yeye mwenzako kuna namna ametumia kufika kwenye anga lake akachukua majibu. Wewe huna kanuni, huna mbinu, hujui chochote, huna maarifa. So Mungu hawezi kuhangaika. Yaani Mungu aendelee akapigana na shetani leo. Imagine Mungu anapigana na shetani kwa ajili yako. Mungu nenda wapi? Naenda kupigana. Kwa nini? Naona Mary ameomba huko hajajibiwa. So naenda kupigana na shetani. Mungu Baba apigane na shetani? Mungu Baba? No, unatakiwa ukue kwenye viwango fulani ambavyo unakuwa na uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho na ukasema katika jina la Yesu, shetani ama zangu ama zako, na kubamiza. Hivyo unajua shetani unaweza kubamiza kwa sababu shetani hafanyi kazi. Ni vibwengo vyake ndio vinafanya kazi. Huyu shetani niliwasomea andiko nasemaje? Mtakapomuona siku hiyo, nyinyi wenyewe mtasemaje? Ha, huyu ndiye anayeitesa dunia. Huyu ndiye anayetetemesha dunia. Si niliwasomea siku ile kwenye Isaya 65, eh? Bila sema mtakapoonyeshwa siku hiyo kwamba huyu ndio shetani, nyinyi wenyewe mtashangaa. Mungu wangu we. Yaani kumbe zile 21 nilizokuwa naomba namkemea kumbe ni haka. Kumbe ni haka. Kwa nini? Bila sema Yesu amemweka shetani chini ya nini? Ya nyayo zetu. Yuko chini huku. Wewe ndo unamkuza kwa kumwambia shetani achia maisha yangu. Achana naye. Wewe jijaze nguvu ya Mungu. Sema najaa upako, najaa nguvu ya Mungu, najaa maarifa kuhusu Mungu. Ukisikia kuna hekima ya Mungu ichukue, ijaze, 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 ijaze. Alafu nenda kinyume na yeye. Anataka useme uongo, kataa uongo. Anataka uibe, kataa kuiba. Anataka ufanye uasherati na uzinzi, kataa vyote. Ukikataa unazidi kujijenga rohoni. Kwa hiyo kuna kiwango kinafika unakuwa na mamlaka. Ukisema katika jina la Yesu, achia. Hey, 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 hey. Anaachia. Haleluya. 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 Ndio maana alikuwa anajua haiwezekani nikafa kabla sijainua kizazi fulani, kizazi ambacho kina majibu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kizazi ambacho kinaweza kikasimama kikasema kwenye mambo kama haya sisi kwetu tuna uwezo wa kwenda kwenye ulimwengu wa rohoni tukachukua majibu tukaleta. Na kufaje? Kizazi hakijainuka bado. So lazima nikuchallenge wewe, nikufundishe mavitu fulani ujijue uwezo wako rohoni. Mimi kuna vitu nataka mjifunze watu wa Mungu, mfahamu hivi, Mungu hakuchukulii poa na dhambi zako ulizonazo hizo za Mungu hakuchukulii poa. Mungu hakudharau. Eti Bwana najiona ndharau, mimi ni mdudu tu Bwana. We. Mimi ni mdudu tu Bwana. Mungu amesemaje? Na tumfanye mtu? Alafu anamwambiaje Mungu? Mimi ni mdudu tu mbele zako Bwana. Mimi ni kama panzi tu Bwana. Maana yake anamwambia Mungu ulichokiumba wewe ni nini? Ni panzi. Ina make sense? Ina make sense? Tunamjua Mungu kama hatuna akili nzuri. Yaani nikisema kama hatuna akili nzuri simaanisha hatuna akili, inamaanisha kumjua Mungu pitiliza, kwenye uwezo uliopitiliza. Unamjuaje Mungu? Mtafute. Mtafute Mungu. Yaani kama kuna mtu ambaye hesabu haimpigi chenga, mashule tunajuaga kuna wataalamu wa hesabu, si ndio? Yaani hesabu yetu tunapeleka yeye anasolve. Huyu jamaa maana yake tunamuitaga, huyu jamaa ni genius. Huyu jamaa ni mbwa. Kuna malugha yetu ya shuleni. Maana yake ana akili ambazo zimezidi kawaida. So mtafute Mungu, mjae Mungu kiasi kwamba ukitembea, yaani unajua mimi nimemjaa Mungu tu. Mimi kuna sehemu nikiingia najua kabisa kwamba hapa mimi, yaani najua kabisa hapa mimi ndo mtawala. Sisemi hivyo kwa sababu ya chochote ninachokijua, chochote nilichonacho mwilini. No, najua rohoni uzito ulionao, mimi ndo mtawala hapa. So nikiingia najua hii hoteli niliyoko hapa mimi ndo mkubwa. Kama inatakiwa hii hoteli leo iungue, kwa kuwa mimi niko hapa haitaungua. Ukristo sio kuja kanisani kuimba mapambio. No, Ukristo ni kuonyesha vitu dhahiri, dunia itambue kwamba kuna aina ya watu waitwa Wakristo. Hawa watu sio watu wa kawaida, wana uwezo unaozidi kawaida. Niamini mimi ukweli, kama tukiamua kuleta mabadiliko, injili itakuwa nyepesi kuhubiriwa. Lakini nini tumekifanya? Tumerusha Ukristo level. Tunaamini Ukristo ni kuja kanisani, kuimba mapambio, kucheza hapa, tukimaliza tunatiana tena moyo hapa, tukimaliza kazi tunavalishwa taji, tunaondoka. No. Kwa sababu kuna hazina Mungu amekupa wewe, wewe haufanani na mimi. Kuna kitu kipo ndani yako, ukikijua ukikileta hapa, mimi inabidi niseme wow, wow, what a wonderful. Yaani jambo gani la ajabu kiasi hiki, lakini umekalia hivyo vitu, umekaa navyo, hutaki kuvionyesha, umekaa navyo, unajidharau, unajiona wewe ni mtu wa kawaida, na hii inakufanya unapumbazwa. Shetani anakupumbaza, unakuwa mtu wa hovyo. Kwa nini? Sio kama ni mtu wa hovyo, umejiona wewe ni mtu wa hovyo. Badilisha unavyojiona, jione kitu cha maana. Amen. Kuna mwamba mmoja anaitwa Paulo. Paulo ameingia Efeso kama mtu ambaye hajawahi kuonana na Yesu live.
Lakini jamaa alimjua Mungu, anaingia Efeso, Efeso nzima inabadilika kwa sababu yake. Imagine watu wanasema hivi, huyu Paulo toka ameingia hapa biashara zetu haziendi, kwa kuwa amewajaza watu elimu. Kulikuwa na mungu wao wanaomwabudu pale anaitwa Diana. Huyo mungu wao Diana walikuwa wanamtegemea kwenye uchumi. So Paulo alipoingia pale, nchi nzima uchumi ukashuka. Kwa sababu ya nani? Ya mtu anaitwa Paulo. Nchi nzima. Imagine wewe una hiyo nguvu ya kubadilisha taifa. Lakini umejidharau, umejiona kwa sababu una hela wewe ni mtu wa kawaida, kwa sababu una elimu ni mtu wa kawaida. Achana na hizo habari bwana. Paulo anaingia Efeso, anahubiri Injili, watu wanamuita, wanamwambia njoo bwana wewe, unatuharibia maisha hapa wewe. Huwezi kuhubiri tu mambo yako watu wengine. Anasema no, lazima nibadilishe watu nchi nzima ya Efeso. Biblia inasema mpaka huko Asia. Habari zikaenea kwamba kuna mwamba anaitwa Paulo ameingia anabadilisha watu. Ikafika hatua watu wakaongezeka sana, watu wakaongezeka sana, ilibidi aanze kuwatoa kwenye nchi zingine. Kwa kama Paulo amekuwa na uwezo wa kuathiri nchi nzima, maana yake hiyo nguvu iko wapi? Iko kwa Mungu wetu. Kila mmoja ana uwezo wake wa kuathiri nchi. Niamini mimi ukweli, kama tukiamua kuwa Wakristo wenye matokeo mazuri, nchi yenyewe itatuomba, yani mataifa yatatuomba tuwaongoze. Leo hii kuna Wakristo wangapi ambao wamepewa nafasi kwenye serikali? Wanafanya nini? Hamna chochote chokifanya. Matendo yao ni sana mataifa tu. Kwa hata mtu tumwambie mimi ni Mkristo, haoni tofauti. Lakini tungekuwa na Wakristo ambao wako kwenye nafasi za mamlaka kwenye serikali yetu, wanafanya vitu kwa uaminifu. Mpaka sasa nasema hivi, aisee, ukiwapa watu waitwa Wakristo majukumu wanayafanya kwa ubora. Tungeombwa tufanye kazi na serikali. Lakini angalia tunachohangaika nacho, tuna wabunge wengi wa Kristo, mawaziri wengi wa Kristo, hatuoni tofauti yoyote na mataifa. Alafu anategemea tuongoze nchi. Haiwezekani. Sio lazima kiinuke kizazi kingine ambacho kina uwezo wa kumbeba Mungu kwenye majukumu ya kitaifa. Watu wa Mungu, Ukristo sio kuja tu kanisani. No, Ukristo ni pamoja na kuathiri jamii yako. Hauhitaji wewe milionea uathiri jamii yako. Siku moja amua mtu mmoja ale chakula ambacho umempa wewe, aseme angalau leo nimekula kwa sababu yako wewe. Yule jamaa hata kuona ni mtu wa kawaida. So sometimes hata kama una hela nyingi, amua toka, nenda sehemu kuna watu wahitaji, mpe mtu mlo mmoja, mwambie mimi ni Mkristo namtumikia Mungu, amenituma nikuletee chakula hiki hapa, kula. Umehubiri injili kivyepesi. Christianity is not about coming to church, no. Ukristo huja tu kanisani, na pamoja na kudhihirisha uwezo wa Mungu tuwe naye. Mungu akiingia ndani yetu anatugeuza. Huruma inakuwa kitu cha kwanza. Unawezaje kumdhulumu mtu wewe ni Mkristo? Unawezaje? Unawezaje kuchezea maisha ya mtu kwa sababu afu wewe ni Mkristo? Unawezaje? Umepewa nafasi serikalini, unaonyesha nini? Onyesha tofauti kati yako wewe na mtu wa mataifa. Kama ni kitengo chochote kile ambacho upo, sio lazima na wewe uwe mtaalamu sana wa hesabu watu wakuogope. No, you are a teacher, carry wonders there. You are a doctor, carry wonders there. Wewe ni mwalimu, beba nguvu huko. Wewe ni mchungaji, beba nguvu huko. Wewe ni mwanafunzi, beba nguvu huko. Watu waione nguvu ya Mungu ndani yako. Waseme tuko wengi hapa, lakini kuna jamaa kepo hapa, issue kama hizi anazimalizaga. It reached a time kwenye maisha yangu ilifika hatua wadada walikuwa wanalala hostel, wanachana chanya wasui chale na nini na nini. Washikaji, niko nyumbani Tanga, wanasema prophet, likizo ishe urudi. Kuna dada huko halali wanachinjwa chale kwenye mahostel. Imagine. So watu wanajua prophet akiwepo hapa, issue kama hizi zinaisha. Lakini jiangalie mwenyewe ulikopanga, no wonders. Hakuna nguvu ya Mungu. Mtu mmepangana na kuambia jana usiku nimeota na kabwa, afu nasema tu pole, mambo ya kawaida, utakaa sawa. No, mwambie allow me. Mwambie niruhusu niingie kwenye hicho chumba chako. Afu anafika, Baba, katika jina la Yesu, nimekajaga hapa, nafunga mlango, unaruhusu mapepo kuingia humu ndani kwa jina la Yesu. Analala siku ya kwanza hakuna kitu. Anasema toka yule dada ameingia hapa ni shwari kuu. Mimi sikuta kuhubiria kwa habari eti Bwana akutendee wema, Bwana akuinue. Kama hujainuka, kama huna ufahamu wa kuinuka, shauri yako. Mimi nakutengenezea mashauku makubwa, utembee na viwango fulani. Yaani hivi kama unajua kuendesha gari, ukiambiwa kuendesha gari pale, utaenda kwa Mungu wangu. Ni manyu ni auto. Maana yake wewe hujiamini, si ndio? Lakini kama unajua kuendesha gari, unaambia hebu kasogeza ile gari pale. Unachukua funguo unaondoka kwa kujiamini, si ni sawa? Sasa hii ndo kuringa anazungumziwa. So we know God, tunamjua Mungu tokea ndani. We know him, he is our father. Ni baba yetu. Imagine Mungu mbinguni amekubakisha wewe uishi ili ulete mabadiliko duniani hapa. Lakini wewe unajipuuza, unajidharau, unajiona mtu wa hovyo, na ndio maana unadharaulika. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, yani jinsi wewe ulivyo hivyo hivyo, hivyo hivyo jinsi ulivyo, hivyo hivyo ulivyo, Mungu anajivunia wewe vibaya mno. Ningekuwa naongea na vijana wenzangu, ningesema Mungu anajivunia wewe kinoma noma. Sema amen. Yaani Mungu anajivunia, yaani Mungu anasema hivi, ya yupo hai namtegemea afanye madude. Kuna point nimeongea hapa, nasikia kuna yangu kiniambia nirudie. Na nasema hivi, wewe ni mkulima, carry wonders there.
Wewe ni daktari, beba nguvu huko, beba upako huko. Imagine unamtibu mtu, afu kidaktari nashindikana, afu nasema na switch kwenye ulimwengu mwingine. Nasema Baba, naweka gloves pembeni, naweka sindano pembeni, na switch. Baba, katika jina la Yesu umeniambia nitakusudia jambo nalo litathibitika. So kuanzia sasa huu ugonjwa ambao haonekani, pressure sio shuka, amuru kwa jina la Yesu, pressure toka, afya ingie ndani yake katika jina la Yesu. Unamaliza, unarudi duniani, unamtesti, inasoma pressure ni normal. Unasema asante Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Kizazi kinachomjua Mungu wao, kizazi ambacho kina ujasiri na Mungu wao. Na naomba niwaambie jambo moja, hivi vitu haviji siku moja. Kuna kitu kinaitwa growth, kukua. We grow, tunakuwa. So unaokoka, huna taarifa za kutosha kuhusu Mungu wako, unasema sawa. Ukisikia Dennis anafundisha Mungu, jifanye hata sio lazima umtext huko mtandaoni, no, wewe sikiliza tu huko, jifunze. Ukishaelewa kuna mtumishi wa Mungu mwingine anamfunua Mungu, kaa jifunze, fanyia kazi. Baada ya muda kuna hatua umepiga. Unajua kuna hatua ya kukemea mapepo, mpaka una sweat. Alafu kuna hatua unaiambia tuondoka, yanaondoka. Alafu kuna hatua ukiwepo tu wewe, anasema tunakujua wewe, tunakujua wewe, inaondoka yenyewe, hujakemea. Si jamaa alienda kujichimbia siku 40 mchana na usiku, akaenda kuomba. Alivyorudi akaingia hekaluni, alisemaje? Una nini nasi? Kwa nini kutuhukumu kabla ya wakati wetu? Jamani, nilikuwa na nyinyi hapa juzi tu siku 40 nyuma, mbona mkushtuka? So jamaa alienda kule kukua, alienda kuongeza maarifa. So kila ukifunga unachoma nini? Unachoma mafuta, unafunga unachoma mafuta ya mwili, afu kiroho kinakuwa, kiroho kinakuwa. Na kiroho kikua hakionekani kwa macho kwamba mbona kama una level fulani. No, utukufu ndo unaonekana, utukufu ndo unaonekana. Upako haonekani kwa macho, upako unaonekana kwa matendo. Utukufu unaonekana. Musa alifunga, alivyorudi hapa panawaka, si mchezo, utukufu, watu hawawezi kumwangalia, inabidi afunge kitambaa. Lakini sasa hivi unaweza usiweke hapa, lakini unaingia kwenye mji namna hii, unashangaa kila kitu kinakaa sawa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Epafra. Unamjua Epafra? Epafra ni keeper of the gate. Yaani maana yake Epafra ni muombaji ambaye kila mgeni anayeingia kwenye hiyo nchi, Mungu anampa taarifa zake. So Epafra anafanya kazi na usalama wa taifa akiwa chumbani kwake. Do you know watu wanaitwa watchers? Unamjua Epafra, unamsikia wewe? Epafra hakuna aliyemtambua. Aliyemtambua ni Paulo. Alipoingia kwenye ule mji akasema kuna jamaa mmoja naona kama kuna kitu si cha kawaida, akamtafuta akasema, baadaye akamsikia, alipomsikia akaenda akamwambia wenzake kuna brother wetu mmoja anaitwa Epafra. Huyu jamaa ana siri za Mungu za kila mtu kwenye hii nchi. So kila anayeingia hapo ukitaka taarifa zake usiende kwa huyo mtu, nenda kwa Epafra. Mwambie Epafra kuna wageni wameingia kutoka Ethiopia. Niambie taarifa zao. Epafra yuko ndani nakwambia hawa ni hao sio mbaya. Hawa ni watalii tu. Waacheni watalii wataondoka zao. Akiingia mtu mbaya anayetaka kuzuia injili, Epafra anakuambia no no no, wazuieni hawa, wanazuia injili. Just a man. Mtu huyu. Lakini wewe ni Mkristo mwenzangu uko hapa. Ainuliwe Bwana wangu, wewe Bwana, nikipendeza Bwana unapata sifa. Woo, jamani tuimbeni. Hey, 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 amka, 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 amka usingizini wewe. Jijaze maarifa, jijaze nguvu ya Mungu. Unajijazaje? Jifunze kuhusu Mungu. Study about God. Jifunze kuhusu Mungu. Na hamna kitu kizuri duniani kama kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu iwe na nini? Ndipo na mema. So mema hayaji. Kwa nini? Bwana wa amani, tenza amani Bwana. Mungu anasema mfumo wangu, anasema unijue sana, amani ije. Badilisha na sauti. Bwana umesema amani wapayo wanadamu si kama ya ulimwengu. E Bwana, tazama amani ya ulimwengu, uwe na magari, lakini Bwana amani utoayo. Hiyo sio. Hiyo sio. Hiyo sio. Oya, hiyo sio. Amani Mungu anazungumzia ni ipi? Unachimbua kuhusu Mungu vibaya mno. Yaani unamjua Mungu vibaya mno, unamjua Mungu A to Z, unamjua. Of course huwezi kumaliza Mungu kwa sababu kila unavyozidi kumjua unagundua humjui. Do you know that? Yaani Mungu unavyozidi kumjua unagundua humjui. Ukimjua ni kama humjui. Ukimjua ni kama humjui. Na unakufa duniani ukiwa humjui. Kwa nini? Anasema akili zake hazichunguziki. So unajua tu sehemu ndogo. Hiyo sehemu ndogo ndio inayokufanya unakuwa mtu tofauti. Kuna jamaa mmoja alikutana na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Reinhard Bonnke. Jamaa alimsikia Reinhard Bonnke akihubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Jamaa alikuwa kashikaji kaporini tu huko. Hii nataka niwaambie hivi, hauhitaji kuwa mtoto wa fulani utembee na Mungu. No. Jamaa alimsikia akiwa mbali huku nyuma kabisa. Reinhard Bonnke anahubiri habari za Roho Mtakatifu, anasema kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, anakitoa Mungu kama zawadi kwa kila anayemwamini. Kikija ndani yako, unaanza kufanya maajabu na haitakuchukua muda, ukikipokea tu kuanzia hapo nenda kafanya maajabu. Jamaa yuko huko nyuma mwisho anamsikia Reinhard Bonnke anahubiri kwamba Ukiokoka si tu kwamba unakiri na kuishia hapo. Kuna kitu unamiminiwa huko ndani. Kuna Roho Mtakatifu anakaa huko ndani. Akishakaa huko ndani, anakupa uwezo wa kufanya maajabu. Jamaa akasema, aha, kwa hiyo kumbe mimi kwenye kijiji changu ambacho kuna matatizo mengi, watu wanazaliwa wachawi, wanafanya mambo ya ajabu, hakuna mambo mazuri. Kwa hiyo kumbe dawa pekee ni kupokea hiki kitu. Jamaa nia yake apokee akasaidia kijiji chake, watu wasirogane, manini manini mabaya sitokee. So jamaa sio kwamba alikuwa anampenda Mungu kivile, lakini Roho Mtakatifu alivyo anakupokea kulingana na level yako ulionayo. So jamaa akasikia anayetaka kupokea Roho Mtakatifu apite huku mbele. Umati ni mkubwa. Jamaa akapenya, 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 akapenya. Akafika pale mbele, akainua mkono namna hii. Tena Bonnke akaanza kuongoza. Sema, "Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Kuanzia leo napokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na baada ya leo nitakuwa shahidi wa kufanya maajabu." Amen, amen. Jamaa the same day akasafiri usiku huo huo. Akasema jamaa hajamaliza mkutano, lakini naweza nikakosea kesho, Roho Mtakatifu akatoka. Si ndio? Sio cha kufanya ni nini? Kabla sijapoa, simepokea Roho Mtakatifu, naenda kwenye kijiji changu. Jamaa akaenda kwenye kijiji chake. Akafika usiku sana. Alipofika akatangaza nyumbani kwao, akasema sasa mimi nimekuja na dawa ya kumaliza hii tatizo kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kijiji chetu. Tatizo ambalo linasababisha watu wanazaliwa hawana akili, walemavu, watu wa ovyo ovyo tu, hana mwenye maana yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye ana nafasi. Yaani tunataona wageni. Nimekuja na majibu. Mama yake akamwambia watakuwa, kwa sababu wageni wanakuja kutawala hapa, watakuwa. Akasema no, kuna kitu nimepokea ni kikubwa, hakionekani kwa macho, lakini matokeo yake yataonekana kesho. Nafanya maajabu. Asubuhi ikafika, jamaa akaenda kwenye kila nyumba yenye matatizo, akasema nimekuja kumaliza tatizo. Baba, katika jina la Yesu, mimi sijui mambo mengi kuomba, lakini nimeambiwa Roho wa Mungu ndani yangu, yeye atanisaidia kuomba kwa kuugua, kwa sikuweza kutamkika. Jamaa anaomba, je, mtu anafunguka. Jamaa mwenyewe anashangaa, imewezekana. Wakati watu wanashangaa pale, ha, imewezekana karaje? Yeye anatoka anakimbia, anaenda sehemu nyingine tena. Jamaa akafanya maajabu ya kutosha. Haikuishia hapo. Siku ya mwisho akarudi kule, akasema nenda kumwambia jamaa aliyotokea. Anarudi, watu ni wengi vya kuweza kumuona jamaa. Jamaa akaondoka, akasema sitaondoka, sitabaki hapa kwenye kijiji cha ugenini, narudi kwetu. Baadaye Reinhard Bonnke anarudi, anakuta jamaa na kanisa kubwa la ajabu ambaye amealikwa aje ahubiri pale, yani kama ndo amemhost. Jamaa anamwambia, unakumbuka siku moja kuna kijana alikuja akakuuliza, hivi vitu unavyoniambia unamaanisha au unanisimulia tu kama story? Unavyoniambia Roho Mungu akiingia ndani yangu atafanya maajabu haya, unamaanisha kweli? So dogo alimfuata, mzee, unamaanisha? Sio kama unanisimulia tu kama story hapa, tuwe motivated na nini? No, mzee akamwambia anamaanisha. Wewe hujaona vilemba akitembea hapa? Anasema nimeona, viziwi nimeona. Nadhani hiki nini hiki? Nimeunganisha nyaya hapa. Hapana, ndio huyo Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo usihitaji chochote. Akamwambia no, hiyo inatosha. Roho wa Mungu hakui, inatosha. Jamaa akafanya maajabu. Jamaa anapewa ushuhuda, anasema wow. Wow. Kumbe kitu ni real. Sasa jiangalie wewe. Mimi natokea familia ya kimaskini. Nani ya kunisikiliza? Kila mwenye majibu anasikilizwa. Mnamjua mzee wa Loliondo? Mnamjua mzee wa Loliondo? Mnamjua? Maprofesa hawajaenda? Marais hawajaenda? Ana elimu yule? Alikuwa na majibu ya watu, si ndio? Watu wakaenda na barabara ikachongwa kwa sababu ya majibu. Wewe sasa unajidharau hapa. Beba majibu, sema nabeba majibu mimi. Sasa wewe ndoa yako tu inakushinda. Ndoa yako tu ni changamoto. Yaani Bwana, huyu mume mimi nimemchoka Bwana, natamani hata afe. Ha! Nataka niwaambie kitu kwamba Wakristo tumepigwa sehemu mbaya na tumepigwa gap kubwa ambalo hakuna mtumishi ambaye analiwaza kwa namna hii. Pengine labda wewe ndio utakuwa mtu wa pili na kufikirisha hiki kitu. Mnamjua dogo mmoja wa kichawi mwenye miaka 5. Hebu mtengenezeni picha huko kwenye sura yenu. Mtengenezeni. Nimeshamtengeneza mtu. Dogo mmoja hivi ana miaka 5 hivi afu ni mchawi. Mtengenezeni huko ndani, si ndio? Haya, alafu niambieni, wakiwa na kikao chao cha kukutana wachawi, dogo anatumia usafiri gani? Nijibu basi haraka haraka. Dogo anatumia usafiri gani? Wachawi na kikao chao wanakutana Chamwino leo usiku. Dogo anakaa Mkundi, anatumia usafiri gani kufika pale? Niambie sasa. Anatumia nini? Ungo. Alafu mwingine fimbo, fagio, si ndio? Mwingine fisi. Haya, mwingine anapaa tu, si ndio? Anafanya hivi, akiibuka hivi hayupo, ametembea, si ndio? Kwa wapo watu kwenye kikao, wamezunguka pale kwenye kikao chao. Wanashangaa tu mtu ametokea hapo, amekaa hapo. Wanashtuka wale. Mniji basi wanashtuka. So kwao ni kawaida mtu kutokea tu, ni kawaida, si sawa? So dogo la miaka 5 kwenye ulimwengu wao, dogo la maarifa akitaka kufika kwenye kikao, hatumii Bolt, haagizi bodaboda. Dogo anajua afanyeje. Alafu kwenye kikao ghafla dogo ametokea. Watu washtuke, washangae, kwao ni kawaida. Si ndio? Shetani ameumba ulimwengu wa roho. Nijibu, shetani ameumba ulimwengu wa roho. Kwa hizi siri ziko wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu ambao washikaji wamepenya.
Wao wana uwezo kuchukua maarifa hapo. So dogo ana kikao cha mwino, anakaa mkundi, hahitaji gari, hahitaji petroli. Dogo anachukua mfagio wake anaweka hapa, anatamka anatamka, wa dogo ametokea. Huna watu kusema jamani, Mungu wangu we. Watu hawashangai. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wao vitu vya kawaida. Alafu ni mlokole, kazi yako ni rapa rapa rapa. Ke, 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 mamba ba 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 tu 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 kapa kapa. Ha, utamhubiri injili atakuelewa yule? Utamhubiri injili atakuelewa? Utamhubiri injili atakuelewa? Umefunga milango, umelala ndani. Dogo anaingia, anakutomasa namna hii, anakuambia hupenyi mzee, wewe hulewi, wewe hupenyi. Wewe unashtuka, Bwana nakemea, nakemea, alishaondoka. Wewe Mkristo uko hapa wazi ama vitu. Hawa watu wanajua nini ambacho sisi tukijui? Kumbuka shetani haumbi kitu kipya. So hizi mbinu wanazotumia wachawi ni za kwetu, ni za watoto wa Mungu sisi. Lakini kwa nini tuzipate? Kuna ulimwengu hapo juu, lazima upenye, uvunje ili anga upite hapo. Kuna hekima unachukua. Kwa hiyo unaweza ukakaa sehemu ukawa Henok, ghafla unapotea, ghafla unarudi tena. Yesu alifika sehemu akasema it is I, ego eimi. Jamaa akatokea katikati yao. Yesu ameshatuonyesha tayari kodi kwamba inawezekana tukapaa. Lakini angalia mimi nitokea hapa sasa hivi. Mtakaa hapa? Mtakaa hapa? Mtakaa hapa, niambieni mtakaa hapa? So dogo ana miaka 5. Hana miaka mingi, ana miaka 5. Amefundishwa kanuni. Ukitaka kunyanyua maiti ije juu ule nyama unafanyaje? So dogo anapaa, anafika hapa kwenye kaburi, anajua apigeje, maiti inapanda. Na udongo wote ulioko hapo, maiti inapasuka, mwili unapanda. Hivi tunadhani ni hadithi? Ni halisi. Dogo anapiga nyama. Anamaliza, anarudisha mwili, anatembea. Kesho ukipita pale fresh kama hamna kitu kilichoendelea. Hawa watu hizi siri wanazitoa wapi? Sema kwenye ulimwengu wa roho. Huu ulimwengu wa roho wa shetani? Hapana, ni wa kwetu. Lakini kwa nini hatuna hizi siri? Brother, msosi. Msosi unatumaliza, tamaa. Kutaka kuishi kama watu wengine, wala msifuatishe na hii. Lakini sisi tunafuatisha na dunia hii. Tumeamini elimu ndio itatutoa kwenye kimaisha. Yaani mtu anaamini degree yako kuliko chochote. Kuna washikaji hawana degree na wanaishi maisha ya heshima. Sijasema kwamba kusoma sio muhimu, ni muhimu sana. Kuna watu ambao mshahara ukisimama maisha yao yameisha. Yameisha kabisa. Alafu kuna some of us hatuna mishahara lakini we can survive. Tunaweza tukaishi vizuri. So huyu dogo miaka 5 ana elimu ambayo wewe huna na degree yako. Mchana hivi mnapiga story pamoja. Unamtuma anakosea, unamchapa, si ndio? Lakini kuna kitu anakijua. So baadaye na switch tu pap, anakuwa kitu kingine. Dogo ana uwezo wa kupaa. Anatoka mpaka Dar es Salaam. Anapaa. Leo hii mimi nitokee tu hapa pu. Hamna atakayekaa hapa. Wengine mtageukia kule. Hivi ni kama mbona naota? Mbona kama naota? Unaangalia. Lakini wenzetu kwenye ulimwengu wao hawashangai. Yaani wanakushangaa umekamatwaje? Kwa mfano jamani nimekwama, naomba mnisaidie hapa nimekamatwa kwenye, nimepata kwenye pala mtumishi fulani hapa nimenasa. Ndio wanashangaa umekamatwaje mzee? Wanaanza kudina huyo mtumishi. Una ana nini ambacho sisi hatukijui? So wale wana uwezo wa kusafiri rohoni na kufanya mavitu yao rohoni. Wewe sasa na Ukristo wako ulionao na Yesu uliye naye na Mungu uliye naye, hata tu kuombea kansa unasema mpaka uende kwa prophet fulani. No, tukue sisi wenyewe. Tukueni sisi wenyewe. Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Tukue. Yaani fika hatua wewe hapo ulipo unajua kabisa kwamba hivi likitokea tatizo lolote kwenye nchi yangu hii mimi ndo nimezubaa. Nasema hivi. Kuna vitu vingine ukivizungumza unahisi watu wanaweza kukuona kama labda umewehuka, kwa sababu watu wale unajua wanatakaje? Wanataka practical Christianity. Yaani wanataka Ukristo wa practically. Sasa ukishakuwa Mkristo unamwamini Yesu kwa imani. Kwa hata madudu unayafanya kwa imani. So ni kiwango chako cha imani ndio kinaamua ufanye mpaka wapi.